Yakoje? Mimi namfanyia kampeni Lissu kabisa, namfanyia kampeni na mtamsaidia kwenye hii kampeni, tamsaidia. Nimesema tena, nitakuwa na wakati mgumu kwa kakangu kama hatanielewa, lakini nina uchaguzi mkubwa zaidi wa kuchagua demokrasia dhidi ya utamaduni wetu. Yani demokrasia, yani hili ninalosema kwangu is tight. Naomba mnielewe, it's very tight. Babangu anaweza asinielewe. Na kuna mtu mmoja ameenda hadi kijijini kule, kiongozi mmoja Kilimanjaro, akamwambia mama Lema, mwambie asimuache kaka yake. Kaka yake akishinda, Lema atakuwa kwenye wakati mgumu kweli. Anaweza hata akapoteza hiyo nafasi yake agombania ubunge. Let me put clear. Let me put clear. Sifanyi kazi harakati kwa kiongozi. Nafanya kazi harakati kwa sababu nataka future ya wajukuu na wajukuu na wajukuu wa nchi waje wawe na maisha better. Maisha ni mafupi sana. Hata hapa leo wote mlioko hapa, baada ya miaka 50 ijao, 60 ijayo, hampo wote nyinyi hapa, including myself. Sifanyi kazi. Na ili kuthibitisha hilo kwamba sifanyi kazi ili niwe mbunge. Yani maana yake nafanya harakati zote miaka 5 na kwenda jela nakimbiza familia kuja kuvizia kuwa mbunge kwenda Dodoma. Honestly jamani, tusizalishane hivi. Yaani kwamba pilika zote hizi ni kwamba nataka kuwa mbunge. No, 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 no. No, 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 no. Sio hivyo. Na ili kuthibitisha hilo, na ili msianze kujipanga kwamba huyu sasa ameenda kinyume na ndugu yake, ndugu yake akishinda tu hatutampa nafasi ya ubunge. Sitagombania ubunge wa Arusha mjini. Alafu nitaendelea kuwa mwanaharakati huyu. I want to put very clear. Yani I want to put very clear kwamba sitagombania ubunge wa Arusha mjini mwaka 2025.